Ya iwe unajua au haujui, na hata ukikwazika, ukatukana, ukachukua hatua yoyote unayoona itakufurahisha, ila nataka nikujulishe kuwa Mungu wa Waafrika ni wazungu. Nimeweka kituo, sio kiulizo. Mungu wa Waafrika ni wazungu. Ukitaka unielewe kwa ninavyoelezea, utajua na wewe unayemwabudu ni mzungu, unaoabudu ni wazungu. Ukitaka unielewe, ukitaka unielewe, ukitaka ila ukitaka ubwatuke, utukane, uchukie, ukasirike, fanya hilo kwa faida ya roho yako, lakini baadaye utakuja kuelewa kwamba Mungu wa sehemu kubwa ya Waafrika ni mzungu. Ni kweli Mungu yuko na Biblia hii ni kitabu cha Mungu, ingawa kiletwa na wazungu, lakini kiletwa Mwafrika hasomi kilivyoletwa na kilivyoandikwa, anasoma walivyofafanua na kutafsiri wazungu, kwa sababu walijua hizi ni nyani, haziwezi kuthamini kitu kwa kukiona kilivyo na thamani, zinathamini kwa kuwa kimetangazwa. Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu kabisa, neno linaloweza kufanya mtu awe na akili, awe na nguvu, awe na uwezo wa kuishi popote salama kwa ustawi na mafanikio ya aina zote. Lakini Afrika hauwezi ukaitafsiri Biblia kama ilivyo. Afrika unatafsiri Biblia walivyopenyeza wazungu, walivyolazimisha wazungu uielewe. Ni kweli Mungu yuko anayesaidia kwa neema nyingi wakati mwingi, anayotusaidia na kutuokoa kwa neema nyingi wakati mwingi, ila si tunayemwabudu. Tunayemwabudu ni mwingine. Wanaye wa Mungu ambao wa Afrika kwa kipande kubwa munamwabudu. Nimeingiza tunamwabudu ili ujisikie na wewe umo. Kipande kikubwa Mungu tunayemwabudu, unayemwabudu, munaye mwabudu, na wewe hususani wa kwanza, wewe utakayebwatuka, utakayechukia, yaani wewe, kwa sababu mtu ambaye ni genius mwenye akili sawa sawa, huu ujumbe utamfikirisha sana, atatafakari mara tatu tatu. Ila msukule nyumbu unayefugwa na wazungu kwa ajili ya kuliwa, kuuawa, kutendewa lolote wakati wowote, we lazima ubwatuke, kwa sababu huna muda wa kufikiria unapotolewa kwenye shida na kwenye pango uliofichwa. Nakwambia hivi, Mungu wanayemwabudu wa Afrika kwa kipande kikubwa, wanayemwabudu, wanayemshukuru, wanayemtegemea ni mzungu, na hawajui hata kwa kipande kikubwa Mungu anayewafanya wawe hai au wapotee mapema ni mzungu. Sasa nisikilize kwa jinsi gani? Hebu jiulize na jiangalie, mkisema asante Mungu kwa kuwa mambo yameenda vizuri au umenibariki, unakuwa na kitu gani? Unakuwa na kitu gani kinachokuthibitishia Mungu amekubariki? Asante Mungu. Unakuwa na kitu gani? Kuna vitu kadha wa kadha. Moja ni ukiwa na hela. Moja ni ukiwa na hela. Sasa je, unajua nani anayeitengeneza hela kuwa hela? Ni nani anayeifanya hela kuwa hela? Anayeipa nguvu hela kuwa hela? Kwa sababu hela ni mbao za Saweli, za Iringa, ni mipaina hiyo 10,000, dola 100, euro, sijui hela kwa sehemu kubwa. Kwa sehemu kubwa hela hizi za makaratasi ambazo ndo zinaitwa kubwa, afadhali zingekuwa zile coin, si mnaita zile ambazo walau zinatumia madini fulani mengi, lakini haya ni makaratasi tu, mzungu anaweka vinamba namba, basi anakwambia ni hela.
Anakwambia ni hela. Wewe unaposema Mungu asante, asante nimefanikiwa, asante, unakuwa na nini? Kipande kikubwa unakuwa na hela. Nani kaitoa hiyo hela? Nani kaitengeneza? Nani kaipa nguvu ya kuwa hela? Sababu kesho tu kukicha kiamua hilo karatasi lako lisinunua hata andazi au pipi, anao uwezo. Kamuulize Mugabe, kaulize Zimbabwe. Alipowaonyesha ubabe, walimuonyesha ubabe kwa kuifilisi pesa yake. Akitoa leo milioni 1 karatasi moja, kesho hainunui hata andazi. Anatoa bilioni 1, anatoa trilioni 1. Alitoa Mugabe hela mpaka anafuta zote, anafanya kazi ya kuprint tu makaratasi, na kwa kuwa wanao print kipande kubwa ni wao wenyewe, huwezi ukaprint mwenyewe. Wanakwambia wewe ni rahisi pesa yako hiyo kuingiliwa, kudukuliwa, kuigwa, ile ya kwao haiigwi. Kamuulize Mugabe kama unaweza ukafanya pesa yako wewe, kama wao hawajakwambia hiyo ni pesa na mwisho inunue kitu fulani, uzichanganye ziwe ngapi ndipo zinunue wao. Wewe ukisema asante Mungu nimepata hela, ni wazungu wametengeneza, ni wazungu wameipa nguvu ya kuwa hela. Nani unayemshukuru hapo? Ukisema asante Mungu nimepata gari, nani aliyetengeneza gari? Nani aliyetengeneza hilo gari? Kipande kikubwa huwa tunasema asante Mungu tumepona magonjwa, lakini kipande kikubwa wa Afrika magonjwa tunatengenezewa, na anayetuambia hii ni dawa ni mzungu. Yeye ndo anajua ikutibu au ikuue, itoe tatizo au ikuletee madhara mengine. Sisi tunao madaktari wamesoma, wanajua ugonjwa fulani unakuwa wapi, ila dawa tu ndo wamenyang'anywa uwezo wa kuitengeneza kwa sababu hawajui dawa zinatengenezwa kwa miti tulio nayo humu, ila wewe ukitumia ile miti ukatengeneza hiyo dawa unaitwa ya kienyeji, haijapitia viwango vya nani? Vya mzungu. Kwenye hicho hicho kidawa unachokunywa, akiamua dawa 10 ziponye, 6 ziue, rangi inakuwa moja, anachoweka ndani anakijua yeye. Koni ni Mungu ambaye kwa kipande kikubwa, ndio maana kipande kikubwa wa Afrika tunakufa mapema. Uwe hospitali unakufa mapema, usiwe hospitali unakufa mapema, kwa sababu hata hii hewa anao uwezo wa kuifanya ikufanye uwe salama au ikudhuru, au ikudhuru. Uwe hospitali wanakufa mapema. Mbona wanasema wanatufundisha na wanatupa madawa kama ya kwao? Kwa nini sisi ya kwetu tunaondoka? Ni kwa sababu madawa husika wao wanajua kwa yaponye mangapi yaue mangapi, kwa sababu zipi. Nimekwambia hivi, Mungu wa Afrika ni wazungu wanayosema asante Yesu, asante Mungu umenisaidia, ni wazungu wanayosema tunakushukuru. Ndio maana mmoja aliigiza sema ni igizo, ni igizo, lakini ambao mzungu yule kuanzia yule yule alikuwa anajua ni cha kweli kabisa kile anachokifanya. Anasema hakuna mzungu kama wewe, hakuna mzungu kama wewe, hakuna mzungu kama wewe, ewe mzungu wetu. Hiyo nishawahi kuiposti wakati fulani. Mzungu yule alikuwa anajua anachokifanya. Waafrika sisi tunayesema asante, tunayemtegemea kwa kila kitu ni mzungu. Nunua kigari, aliyekitengeneza ni nani? Mzungu. Asante Mungu, nimepata gari, ila mzungu ndo aliyetengeneza. Mzungu, Mungu wa Afrika ni mzungu, bwatuka chukia, ila Mungu wa Afrika ni mzungu. Biblia hii haikuwa upokee kila kitu, ilikuwa ni upime mambo, Uyapime mambo, sio kwa sababu mtu alikusaidia mwaka jana, alikuletea msaada, alikuletea kinachoitwa neno la Mungu, basi umwangalie huyo tu. Ni wamisionari walikuletea Biblia. Hii Biblia wako walioiandika, Musa aliandika, wakaja watu wakaipotoa. Walipoletewa wakasema tuifuate hivi, kuna watu walikataa. Yesu amekuja, hii Biblia wakaikuta wanaifuata asivyokuwa alimaanisha Musa. Alisema sisi ndo wakubwa, sisi ndo tumesomea, sisi ndo tuna hadhi ya kuwa hivi. Yesu alikuja aliipindua pindua hii Biblia akaiweka kwa mtazamo tofauti ilivyokuwa imelenga. Ndio maana akawa anaambia iliandikwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, ila mimi nawaambia iliandikwa usizini, mimi naambia atakaye mtazama mwanamke wa kuzini amekwisha kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Jicho kwa jicho, jino kwa jino, mimi naambia msilipe uovu kwa uovu. Musa alituambia tumpige mawe mwanamke kama huyu. Yesu anaambia usiye na dhambi katikati yenu na uwe wa kwanza. Liko lidini misukule ya wazungu, Torati, Torati. Hakuna kitu ambacho hakikutafsiriwa kwa maana iliyolengwa na mtu ambaye alikuwa genius na akili sawasawa. Alitafsiri kwa maana iliyolengwa na akuhesabiwa kwamba ana dhambi. Nyie kwa sasa kila kitu asante mzungu, asante. Mnayemwambia asante Mungu ni mzungu. Vyombo vyote tunavyoimbia vya mzungu, maiki za mzungu, maendeleo tunayoita maendeleo lazima mzungu ndo atafsiri, ndo maendeleo. Kinachoitwa sheria ni mzungu alituachia au tunazirifaa kwa mzungu. Lazima uone wazungu wanasemaje. Wao wakisema hapana, haki za binadamu, lazima tufuate sheria zao. Hatuna sisi, tunaisindikiza Afrika kwenda kuangamia, kwenda nyumbu. Tumekuwa nyumbu wa wazungu ambao saa yoyote wanatufanya lolote. Mungu kwa neema yake huko wakati anatusaidia, huko wakati anatuacha watufanye wanavyotaka. Nadhani ni kwa sababu aidha baba zetu au sisi wenyewe tumefanya dhambi kubwa sana na hatutaki kuijua, kwa sababu kila anapotaka kutujulisha tunarifana alivyo tuambia mzungu. Kwa hiyo hatuwezi kujua dhambi hasa. Mimi nimemwambia Mungu, Mungu wa rehema na neema, naomba mimi nijue ni dhambi gani Afrika tulikukosa, ukatutia kwenye mikono miovu ya watu waovu wanaotufanya wanavyotaka, wanatupoteza wanavyotaka. Wameweka viongozi, viongozi wetu ni fadhila, viongozi wetu wanapata uongozi kwa fadhila ya wazungu. Kiujumla hatuwachagui. Kiongozi anakuwa salama ikiwa tu wazungu wamemkubali na wanajua atalinda masilahi yake. Viongozi hatuwachagui. Ndio maana viongozi naona ni wapole sana kusimamia masilahi. Nchi kama za Tanzania hizi hazikuwa nchi za kukopa kwa mzungu, hazikuwa nchi za kuindana na vikodi vya mazao, vya vimaduka, vya nini. Ilikuwa ni nchi ambayo rasilimali za nchi hii ziwe zinamlisha na kumjengea nyumba kila mtu. Gaddafi aliibadilisha Libya na kuifanyia yale aliyoifanya kwa mafuta tu. Sisi mafuta tunayo, gesi tunayo, bandari tunayo, na inapitisha vitu vya nchi mbalimbali, madini tunayo, mali asili tunayo, lakini cheo wanaopata vyeo ni fadhila ya wazungu. Kwa hiyo lazima vitu hivyo vinufaishe wazungu, sio nyani. Na wenyewe wako salama, wanasema hapa ndo nchi imetulia sasa, hapa nchi ndo yani utawala bora na demokrasia sasa iko vizuri. Yani wakilinda maslahi ya wazungu, hiyo nchi ndo imetulia. Na mwisho wa siku unawakuta hakuna hata wanachokifanya cha maana, hawana mvuto, hawana heshima, hata sura tu zinaonyesha wana huzuni, wanaona tunatesa watu wetu kwa sababu ya maisha. Ulitaka uongozi wa nini? Uongozi ni kusacrifice maisha yako kwa ajili ya watu. Nataka nikwambie popote unaponisikiliza, uwe kiongozi au Mwafrika, mimi inawezekana kwa nilivyowekwa kwa sababu mimi ni chochote kitatokea wakati wote. Na kuishi kwa kweli na wakati mgumu sana, na nasema nikiishi kwa kutambaa, nikiishi kwa magongo, nikiishi kwa maumivu, Kwa vyovyote vile, Mungu kama hataleta mageuzi ya sisi wa Afrika kuwa watu duniani, na mimi nikawemo, nimemwomba Mungu, na wewe unayeweza kunifanya chochote niondoke duniani, kwa vyote vile utakuwa umetumwa na Mungu, itakuwa lifti kwa Mungu, kwa sababu mimi sioni sababu ya kuishi duniani tukiwa tumefugwa na wazungu kama nyumbu wa kuliwa na simba saa yoyote. Tusilalamike, tusijieleze. Uongozi tukipata ni fadhila yao, wao ndo wanaotaka chini ya taasisi lao la Freemason. Kwa kipande kikubwa cha Afrika huwezi ukawa kiongozi mpaka uwe na baraka za kitaasisi cha kishetani kiitwacho Freemason. Lakini nikwambie mtu ambaye kama utakuja kuwa na mageuzi yoyote, naongea jambo magumu. Kama Mungu ataweka mageuzi yote, nataka nikwambie hakuna mwanadamu aliyeleta mageuzi aliyefuata sheria, taratibu, tafsiri za watu wa magharibi, za watu waliomtangulia. Limada mambo yameharibika. Hakuna. Akina Mao Zedong walikuja kinyume na matakwa ya watu wa magharibi. Kelele za haki za binadamu zilipigwa, lakini walikomaa, wamepotea. Lakini waliofuata walijaribu kukomalia mtazamo wao. China wako pale. Akina Mtume Muhammad, Mungu alikuja kuwaleta mpaka Waarabu na sehemu kubwa ya Waislamu. Kipande kikubwa cha waaliko kuna adabu ya uvaaji na kuishi. Ni kwa sababu walijaribu kupinga kila ambalo mzungu aliwaambia ni maendeleo, ambalo mzungu aliwaambia ndo haki za binadamu. Walijaribu kutafsiri haki za binadamu wenyewe, walijaribu kuyatafsiri maendeleo wao wenyewe. Akina Mao Zedong nchi ilipopitia janga la njaa, walifika mara akasema tutakula nyoka, tutakula kaa, tutakula kila kinachopatikana baharini, tutakula kila kinachoota, lakini tusipige magoti kwa manyang'ao, kwa mashetani, kwa wanaojiita miungu, wanaotaka waabudiwe kwa kila kitu. Ni kweli akatoboa akafika hapo. Kuna mtu kwa nasomea wanangu jana, anaitwa Yohana Mbatizaji. Nawaambia Biblia imemtaja kwamba alikuwa mkuu kuliko manabii wote. Aliwahi kutabiri wapi? Aliwahi kufanya muujiza gani? Jibu ni kwamba Yohana alikuja na mtazamo sahihi wa mwanadamu. Wakati wanadamu wote wapiga kelele, lazima tuwe na magari, lazima tuwe na nyumba, tuwe na tuoe, tuolewe, tu nini, vyote hivi ni kelele za wazungu tu. Mwanadamu sio huyo. Yohana alikuja na mtazamo tofauti ambao alisema ni afadhali nisikae wanapokaa wanadamu, nitafakari wanadamu, kwa nini tumekosea. Akala nzige na asali, akavaa singa za ngamia na ngozi, akavaa, yani akaishi katika mazingira ambayo hakufanya muujiza wowote, hakutoa unabii wowote Yohana. Lakini Yesu akasema, hebu nikusomee maisha yake. Yesu akasema alikuwa mkuu kuliko nabii, na hakuna mwanadamu katika uzao wa wanawake aliyekuwa mkuu kuliko Yohana. Biblia katika Marko 1, nikwambie kwanza alivyokuwa alikuja Yohana. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba letao ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani wakizungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Huyu anakuja kuleta mageuzi, wakamwita na mapepo. Anakuja kuleta mageuzi. Ukija kuleta mageuzi, maendeleo, hutatafsiri kuumiza watu, kwa sababu iwe mihubiri inaumiza watu. Kipande kubwa lihubiri ndo linalojitajirisha. Waumini wanaishi kwa shida, wenyewe watabarikiwa mbinguni. Ndio maana naona hata mamlaka haziwezi kuchukua hatua juu ya kujipatia mali kwa udanganyifu. Jamaa inasema toa utabarikiwa, nunua mafuta utabarikiwa, ndugu yako atapona, ndugu anakufa.
Yule mtu anabaki masikini, kwa sababu ilikuwa kama ameuza yale mafuta, lazima hii biashara ikamlipe huyu, akapone ndugu yake kweli, apate fedha kweli. Lakini utakuta yenyewe ndo inajenga mihoteli, inajenga migorofa ya kuishi, inakuwa na migari mikubwa. Mamlaka haziwezi kuchukua hatua zote. Wa kumwandama ni akina Mbarikiwa Ndoo, nyie mnaharibu amani ya nchi. Tunaisindikiza Afrika kuangamia. Tunachosema Mungu asante ni wazungu. Tunachoshukuru, tunachokitegemea kituokoe ni wazungu. Wao ndo wana uwezo wa kutengeneza mbu kwa njia ya vyandarua. Natumia, anakuja mtu ambaye anajua tu kabisa mimi sitashiriki hila ya kuangamiza watu. Mbu wanapotea wenyewe, kwa sababu kule wakati mbu chandarua cha miaka 5, mbu wenye chandarua cha dawa ya miaka 5, mbu ndo wakaenea hata Makete kwenye baridi, Njombe kwenye baridi, Mbeya penye baridi, Tukuyu mbu akawa mbu kila kona, ni malaria kila kona. Akaja mtu tu ambaye anasema sitashiriki kuangamiza watu wangu, vyandarua vikapotea vyenyewe, mbu akapotea wenyewe. Mbeya sasa hivi tuna relax tu, hamna mbu, tupo tu tunaisindikiza Afrika kuangamia. Asante Mungu. Kuna wakati toka 2006 ikaanza kila mwezi wa sita ukame, mwezi wa 12 mpaka kipindi chote cha mvua, marekebisho ya umeme. Akaja mtu 2015, tangu tu alipotangazwa yeye ndo atagombea, ukame ukapotea, watu wa kuombea maombi kwenda milimani kuombea mvua inyeshe ili umeme bwawa la Mtera maji yasipungue, wakaacha. Ameondoka, imerudi kila kuanzia mwezi wa tano wa sita maji Mtera yanakauka. Tukifika wa 12 matengenezo, nguzo zinaanza kuanguka, matengenezo tunaanza. Ukiangalia vyote hivi viko drived na wazungu, kwa sababu nia yao ni kutuumiza, kutuangaisha, kwa sababu wangekuwa wanatuhurumia na tuna undugu na urafiki nao, wangetusaidia kulalamika katika hali hizo za mibandari haifanyi chochote na kaba na mikodi humu, madini hayafanyi chochote, umelima kidogo, umefanya biashara kidogo, TRA, watu wa jiji, watu wa fire, watu wa takataka, watu wa nini, watu wa ushuru, wapita kwa miguu, green, wakarakata, mikodi, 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 mikodi. Wao kule wana relax, watu wao wanawajengea nyumba, watu wao wanawakopesha magari, watu wao wanalipa mishahara kama hana chakula. Na sisi kwetu haki za binadamu, haki za binadamu. Utakayeokoa Afrika hautakuja na kinachoitwa elimu au siasa, utakuja na uhalisia wa mwanadamu ni nani, maendeleo ni nini. Wewe kwako haitakuwa lazima uwe na vitu vinavyoitwa maendeleo. Utakuwa tu na chakula na nguo. Utawekeza nguvu, watu walime, watu wafuge, wale vya kwao, hata kama hatutakuwa na soko, lakini chakula kiwepo. Hata kama hatutakuwa na nguo, hata kama hatutakuwa na magari, tutembee kwa miguu, tutembee kwa punda, tutembee kwa farasi. Hata kama hatutakuwa na simu, tutapelekeana taarifa kwa miguu. Lakini wewe unaweza ukaja kuiokoa Afrika. Kubali kutengwa, kubali kupiganishwa na jamaa zako wa jirani. Mungu akikusaidia, haujauliwa, amekulinda, utaiokoa Afrika. Vinginevyo tunaisindikiza Afrika kwenye maangamizi. Yohana, Biblia inasema, lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba ya mfalme. Lakini kwa nini mlitoka? Kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Yohana ni mkuu kwa sababu gani? Mtazamo sahihi juu ya ubinadamu. Sio nabii, ni mkuu kuliko manabii. Hajatabiri popote, hajaponya yoyote, Lakini Yesu anamsema ni mkuu kuliko manabii. Katika mstari wa 12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni, anasema mstari wa 11, amina nawaambieni hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Jiulize swali, Yohana alifanya muujiza gani? Aliponya nani? Alikuwa na gari ngapi? Alikuwa na nyumba ngapi? Kwa nini anatajwa ni mkuu kuliko nabii awaye yeyote? Yohana alikuja na mtazamo sahihi wa mageuzi ya kweli ya ubinadamu na mwanadamu. Alipokuwa nyikani alihubiri tu, akawaonya maaskari, akaonya watoza ushuru, akaonya wanadamu, na hatimaye akamwonya Herode kwamba ni vibaya kuchukua mke wa ndugu yako Filipo. Yeye hakufunuliwa na mnachoita Roho Mtakatifu, aliona tukio, aliulizwa swali. Usiseme kwa kuyaona matukio. Yohana aliye mkuu hakufunuliwa hicho mnachoita Roho Mtakatifu. Yeye walikuja wakamuuliza, sisi tuna dhambi hii, tunakosa, tunafanya kazi hii, tufanyeje? Herode akaoa mke wa mdogo wake Filipo. Yohana akaenda macho makavu, aliposikia macho makavu. Usiseme, si unaongea vingine, mwachie Roho Mtakatifu, mwachie Mungu. Kauli mwachie Mungu, ni ya kishetani. Mungu kakutuma wewe ukafanye, wewe na wewe unamwachia. Nani mkubwa kati ya wewe na Mungu? Kakutuma wewe na wewe unamwachia. Mungu wa Afrika ni wazungu kwa kila kitu. Asante Mungu nimepata gari, wanatengeneza wazungu. Asante Mungu nimepata hela. Ni wazungu wanaoipa nguvu ya kuwa hela. Otherwise ni mbao, ni makaratasi, ni miti ya mufindi ya sawe, ni mipaina. Wenyewe ndo anaamua liwe daftari au ikiwe kikaratasi tu kama hiki, hii ni hela, dola 1000, dola 100. Na wewe ni asante Mungu, asante Mungu. Vimagonjwa unatengenezewa, ukiamua midawa ikuponye, sawa. Wewe utengeneze dawa yako za kienyeji, hazijathibitishwa. Wao midawa yao watu wanakunywa hapa hapa, wanakufa hapa hapa, hakuna lawama. Ila wao kule kipande kikubwa kufa ni jambo gumu sana, wanaishi siku nyingi sana kwa sababu wao wanakunywa dawa iliyo dawa. Utakaye kuja kuiokoa Afrika, kubali, jua, utakataa kila propaganda inayosambazwa na wazungu. Kila maendeleo yanayotajwa na wazungu ni maendeleo. Kila haki za binadamu, kipande kikubwa wanazosema wazungu ni haki za binadamu, utaenda kinyume nazo, vinginevyo utapata uongozi kwa baraka ya kitaasisi cha kishetani cha Freemason, ambacho mwisho wa siku kitakuwa ni kuangamiza watu wako, kutesa watu wako, na hata uongozi wako kitakuwa ni kitu tu ambacho liwekapo rekodi, lakini we mwenyewe utakuwa wa hovyo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema itengenezeni njia ya Bwana, anyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Hata kama nitashindwa, nitashindwa huku nikijua ningeweza. Vitisho vya kwamba sijasoma ni vya kutishia nyumbu. Eti usipoungwa mkono na wazungu huwezi fanya lolote. Eti usipokuwa kwenye chama cha siasa na wakuu wa dini wote wakawa kinyume chako, kwa sababu hiyo eti huwezi fanikisha lolote duniani. Hata kama Nimeharibikiwa, bado najua ningeweza, hata kama niko kwenye hatari, kila kona bado ninaweza, hata kama matumaini yote yamepotea, bado ninaweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo, hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo, hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Daudi alipouliza uliza sana habari za Goliati, kaka zake walimjia juu, wakasema, umefuata nini eneo la vita? Kiburi tu ndicho kinakusukuma uje hapa. Daudi akasema, kwani nyinyi hawadhuru nini? Mimi nikisema huyu naweza kumnyamazisha, mbona ninyi mnaojiona ni wakubwa na ninyi mnaojiona mumesoma, mumeufyata, hamufanyi lolote, wakati mambo yanaharibika, mmebaki kusema tu kuwa tunaomba, mmebaki kusema kuwa tunapigana rohoni, wakati kinachoitwa elimu mmejaziwa unyumbu, ndicho munachokiita kuwa ni hekima. Wenzenu wanaumia, nyie munapigana rohoni, mambo yanaharibika, nyie munapambana rohoni. Kwa kuwa hivyo ndivyo miungu yenu wazungu ndivyo ilivyo watafsiria kwamba hiyo ndiyo maana ya kupigana vita rohoni. Lakini kwangu mimi Mbarikiwa, hata kama nitashindwa, bado nitakufa kishujaa. Hata kama mtakuja sema hakuwa na hekima, lakini bado mtakiri kuwa alikuwa shujaa. Alijaribu
Kubadili hali ya mambo, kutoyaacha yalivyo,
Mbarikiwa alijaribu kutoyaacha hata kama alishindwa, alishindwa kiume,
nitashindwa, nikijua kuwa ningeweza
nitajaribu kubadili hali ya mambo,
hali ya mambo, kutoyaacha yalivyo,
mambo yote ya uonevu kutoyaacha, hata kama
nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa
tashindwa kishujaa, takufa kiume, hata kama nitashindwa, takufa kiume, takufa kishujaa, takufa nikiwa najaribu kupandisha bendera ya haki juu.
nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa
Yusufu alipoambia ndugu zake kwamba mimi takuja kuwa mfalume, ndugu zake walimchukia na kusema jambo hili haliwezekani hata iweje. Kwanza ukiangalia ni kitoto cha mama mdogo. Mbili kwa Yakobo, wewe sio mzaliwa wa kwanza, wewe kibwana cha ndoto, wewe utasemaje haya?
Wakakiuza, wakataka hata kukiua. Yesu aliposema nimekuja kuwafungua waliofungwa, watu wa taifa lake walitaka kumtupa korongoni. Wengine wakasema huyu sio yule seremala na mwana wa seremala, tunajua hajasoma, atawezaje huyu kufanya? Na ndugu zake wa damu walitaka kwenda kumkamata, wakisema huyu amepagawa na mapepo. Hivyo kila aliyejaribu kufanya mema tofauti na manyumbu alivyokuwa amezoea, alikutana na upingamizi wa kwamba unajifanya wa kiroho. Kila wakati alipotokea aliyejaribu kuyanyosha mambo yaliyopotoka, alikutana na wazee wa mji waliojiita wasomi na wakuu wa dini. Wote walisema huyu hajui kuwasilisha. Hivyo yeyote unayesikia dukuduku ndani, unaona kuna mambo unaweza ukayanyosha. Usitishwe na hizo lugha za kwamba hujasoma. Wewe jua ulizaliwa ukiwa Mungu kamili, na kama kuna elimu iliyo ya maana, basi ni ile inayokupelekea kuwa mwema, lakini hii ya makaratasi inayokuacha kuwa mpambe wa wazungu, wala hiyo isiwe kizuizi cha wewe kufika mbali.
Unaweza, wewe unaweza,
hata kama uko peke yako,
wewe unaweza,
pamoja na Mungu unaweza, oh, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, wewe unaweza.
Usitishwe wanaposema hujui kuwasilisha,
Wewe unaweza,
kwani wafanikishaji wa mambo sio wazuri wa kuongea kwa mpangilio, ila wavivu ndio wazuri wa kupangilia maneno ili kupiga porojo watu.
unaweza, Unaweza, wewe unaweza,
Hata wazungu wote wawe kinyume chako, wanasiasa wawe kinyume chako,
wewe unaweza, wewe unaweza,
hata wakuu wa dini nao wakiwa kinyume chako, kwa msaada wa Mungu
wewe unaweza,
ongea tu tena na tena,
wewe unaweza,
hata wakisema tumekuchoka,
wewe
jua maneno hayo sio bure. Kikubwa tu uwe katika haki,
unaweza, wewe
kubadili hali ya mambo, kuwakomesha matapeli, kuwatia tumbo joto wanaojifanya ni wenye dunia. Mageuzi huanza na mmoja, huanza na mmoja. Hata kama utakufa, jua ungeweza, unaweza, ungeweza. Hata kama utashindwa, jua tu unaweza. Hata waliojaribu kubadilisha mambo walikuwa wapweke hivyo, lakini baadaye walikuja kuungwa mkono, hata wengine baada ya vifo vya